Jopo la madaktari bingwa kutoka nchini Australia kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa hospitali ya rufaa ya Bugando limeanza kuendesha operesheni ya upasuaji wa moyo kwa gharama nafuu ili kunusuru maisha ya Watanzania wanaokabiliwa na matatizo hayo. Henry Kavirondo kutoka kule Mwanza anayo taarifa kamili.
Hapa ni nje ya jengo la hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza, ambapo ndani ya hospitali hii mtoto Janet Enoch akiendelea kufanyiwa upasuaji wa moyo kwa gharama ya shilingi 100,000 tu kati ya shilingi milioni 5 alizopaswa kulipiwa kwa ajili ya upasuaji huo. Kutokana na umuhimu wa huduma ya upasuaji huo, mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Profesa Ken Mteta akalazimika kukutana na waandishi wa habari, ambapo katika kikao chake amesema mpango huo umeanzishwa ili kuwapunguzia Watanzania gharama za upasuaji.
Watachangia shilingi 100,000. Lakini sisi kwa kila mtoto kwa sasa hivi hapa tunamgharimia kwa chini kabisa shilingi milioni 5. Gharama ambayo hospitali inaingia kwa kila mtoto ni kwa chini kabisa shilingi milioni 5.
Tangu zoezi hilo lilipoanza kufanyika Jumamosi ya wiki jana, inakadiriwa kuwa zaidi ya wagonjwa 15 wakiwemo watoto wameshafanyiwa upasuaji wa moyo, idadi ambayo imefikia zaidi ya wagonjwa 200 waliofanyiwa upasuaji huo tangu programu hiyo ilipoanzishwa.
Lakini tuna mpango wa kutreni kwa sasa hivi wengine wawili wa upasuaji, madaktari wawili wa upasuaji mkubwa wa moyo, na training hiyo inachukua kipindi cha miaka 3 hadi 4.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.